It's your boy again, D44 D41 Comfort 1 DBNKRC K Town, without forgetting this is Secret of Future Drip Check Battle. So niko na nani hapa hivi?
Au uko na nyoka.
Wow, nani?
Kwa mambo ya Street and World Champion wa Kakuma nzima mzee.
Wow, appreciate that. Nani?
Kuna Pablo wana man.
Wow, tunaanza na mmoja mmoja akituambia drip check yake kuanzia juu hadi chini. So bro, nywele unagharamia ngapi yani?
Ah, nywele kama unavyoona tu, mimi mwenyewe ni kinyozi na staff zote nikitaka nazipata.
Wow, so kwako ni free kunyoa.
Ya kwangu ni free tu.
Sasa tuende kwa hiyo t-shirt yako ni ngapi?
T-shirt unavyoona tu hii nilichukua na hata sio pesa mingi. Nimechukua na 1500.
1500. Na kuna kabag fulani hapo, sio kaunyama sana. Wow.
Kita L star nilichukua na 2500.
L Stars. So 24 2500.
Ya 2500.
So hapa tuko na 15 25.
15 alafu 5500.
Kwa tuende kwa longi hapo ni ngapi?
Longi tu hii ni 15 pia.
15 pia.
Eh, 1500.
So shoes ya chini mwisho.
Shoes nilichukua na 4500.
Eh bana, umetuzima sana. So then next one ambaye ni mnyama sana. So juu ni ngapi kichwa baba?
Ah, juu mwanangu, hii ninja, hii ni ninja baita. Hii ni ninja imeenda na 2000 mzee, una uwezo.
Nakubali, nakubali sana.
Yaani kuuliza. Wewe mwanangu, tukienda kwa vest, vest ni OG. Achana mambo ya kishamba, hii nguo ya mtumba, sijavaa mtumba, nimevaa OG. Mimi mwenyewe OG.
Nakubali.
Unataka kujua bei?
Nataka nijue zaidi.
Wewe mwanangu, hii ni 500 tu, sio bei kali.
Ya tano. Hiyo ni kali bado baba.
Hapo hujaulizia hii mwanangu.
Maisha ya kambi, maisha. Eh.
Eh, hii kisilver silver fulani hivi. Kimaji cha silver. Hii kimeenda na 8,000 mzee.
Nakubali.
Uwezo unao.
Hapo sifikii kabisa.
Wewe tukienda kwa toja hapa ni 2500 tu peke yake.
So 2500.
Eh, hapo unaona
So 2500, 2500 ni kitu simple.
kitu simple sana kwa sababu mimi hata nikizitafuta najua kuna kufa mwanangu. So nikibahatika lazima nivae mwanangu.
Nakubali.
Hakuna anayejua kesho. Hizo pesa ninazotunza ni pesa za kuweza kusaidia kesho nini? Shida zetu.
Yeah.
Ushatenda shida ndio unajiokoa kwa zile pesa. Lakini wakati ambapo uko nazo mwanangu, wewe jifadhili mwanangu. Alafu kuna dude fulani kama vile hujalizungumzia.
Nakubali. Bado sijaliona hapo.
Dude 500 mwanangu. Hii si chuma ovyo.
Nakubali.
Alafu kuna posa chini mwanangu.
Wow, so
Private jet. Tembea na kamba nye red carpet hujaiona chini. Waambie washamba wajue hapo.
Nakubali, nakubali. So wajue, mwenye mshamba hapa leo.
Eh, yani hapo hii 3,000 mwanangu. Alafu red carpet 1,000 red carpet unaiona juu.
Walai.
Wewe unaweza kufunika mazingira hivi.
Bado sijaweza.
Nyumba ni majengo, majengo yameanzia wapi? Chini. Eh, wanangu wote familia, si unaona unyama ni wametisha wanangu ah.
Wow, so wewe unakubali sana, wewe ni mnyama sana.
Eh. So ndio hivyo ndugu yangu. Alafu mimi kitu kimoja ambacho kipo mwanangu nazingatia kwenye kodi za kuvaa. Hao wengine wa shamba mwanangu. Unajua sababu gani? Eh? Mimi ninachokubali kama wewe ni kijana hujajituma kwanza kwa kuvaa, utavalisha mke kweli?
Hauwezi.
Hawezi kuvalisha mke. So mimi sio mshamba hivyo mwanangu.
Bado.
Mimi ikifika muda wa kuvaa navaa kweli. Yaani ikifika muda wa kumlika namlika. Alafu sijaenda kwa mwanangu wa kupiga kati mwanangu.
Nakubali.
Huyo hapa muulize.
Mwenyewe anapiga kati.
Yaani oya, sio jezi peke yake ndo anauza.
Eh.
Yule akikupiga kati utoki mwanangu.
Kutoka.
Mbona warembo watakutafuta? Huyu jamaa ananyoa balaa. Alafu kuna ukisi mwenzake huyu Tiger. Si ndio balaa au ndio shida?
So huu mimi narudi kwake baadaye.
Oya, Kakumwani njoo direction pale Somali njoo pale.
Wow.
Usipomkuta au mzee amkute siku yao wewe rudi nyuma. Nyolewa kipara.
Nakubali sana.
Kipara mwanangu.
Tunaenda next hapa. So drip check yako ni kali sana, ikubali sana baba.
Sijali. Asante sana bro.
So bro ni aje?
Ya, niko poa sana.
Naona umeng'aria kinyamwezi.
Ah, Kinyamwezi yani unyama mwingi.
Nyama mwingi sana.
Unyama mwingi sana.
So juu ni ngapi baba?
Juu hapa juu ni 1500 peke yake.
Hiyo ni kali wanangu. So 1500 peke yake si ndogo.
Ah, sio ndogo, sio ndogo kabisa.
Naona leo watuvalia favorite team Real Madrid.
Mshahara Hala Madrid 15 hapa hivi.
Nimekubali. So ngapi? Naona ni OG kabisa.
2000 bila kutoa hapa hivi.
2000 Kenyan shilling.
Ya Kenyan shilling bila kutoa kabisa.
Wallahi. Sasa tunashuka chini hapa kwa long.
Wewe mwenyewe unaona.
Eh.
Ya.
Before nishuke chini naona kitu kwa mkono hapa, sijui ni watch kali sana, golden fulani.
Fine silver
So ngapi?
3500.
Wow. Nakubali sana. So earphone pia uko nayo hapo ambao ni OG kiasi earphone.
Bila kutoa 3500 kabisa. Earphone.
Eh.
Earphone yenyewe ni 500 peke yake.
Hiyo naikubali bado kwa sababu 500 si earphone ndogo.
Sio ndogo, sio ndogo kweli.
Wow. So longi ni ngapi?
Longi nimenunua 3000 peke yake.
Tunakuja kwa shoes chini hapo.
Shoes ni 3000 tu kama kawaida.
Fulani Gucci.
Eh, Gucci, Gucci, si unaona wewe wenyewe Gucci unyama mwingi.
So nyama sana.
Unyama mwingi kabisa.
Naikubali so. Wow.
Yeah.
So tunaona the last one ambayo ni umecheza cheza fulani hivi bro.
Mnyama wa hatari.
Nyama hatari. So bro, unaona kichwa leo umegharamia kiasi mwanangu.
Unajua tena. Nagalamia bado.
Ni ngapi?
Ah, shilingi 700 hapo hivi.
Nakubali.
Juu juu peke yake hapa kwenye kichwa. Kumewekwa mafuta, makati nini vitu kama hizo.
Wow.
Yep.
So tunaona kwa juu ni ngapi?
Oh, Simba Simba baba.
Shida unaomba nisalimia. Ah, Black Mill mwenyewe.
Yo, listen up, listen up, bro.
Tuko na wewe pia, tuko na wewe pia. Tuko na wewe pia, tuko na wewe pia.
Wewe Black Mill.
This is the man fighter family, you know what I'm saying? We all family out there, man. We show love, we show respect, you know what I'm saying? At the same time, when you see the people out there, bro, they're shining as fuck. You already know, man. Just keep looking out, my brothers. You know what I'm saying?
Black Mill, Black Mill.
Nakubali sana.
Nasemaje lakini?
Even if umekuja ghafla, lakini bado tutakujoin sasa baba.
Pole bro, pole.
Lazima lazima. So bado tunamaliza kwako bro.
Usijali mwanangu.
So top ni ngapi ya juu?
Haina shida. Wapi hapo?
Hii t-shirt ya juu.
Hii t-shirt niligharamia shilingi 1700 bado. Yeah.
Naikubali sana.
Kabisa.
So longi ni ngapi?
Ah, hapo sasa ndo mbaya sana hapo. Hapo ni unyama, si unajua tena. Hapa chini long shilingi 5500. Yaani hapo nilibagain unajua hapo. Kwa walinianzia ngapi? 6,000. Nikawashusha nikawashusha mpaka 5500.
So kwa kubageni haunaga shida.
Ah, sinaga shida wanangu. Si unajua tena lazima.
Lazima. So kiatu mwisho hapo ni ngapi?
Ah, hapo sasa ndo balaa, si unajua tena.
Nakubali.
Hii inaitwa Nike Wolf. Hii ni kiatu kali sana hii.
Yeah.
Nilioda. Hii niligharamia shilingi 7,000 hii. Hii peke yake hii kiatu.
Plus transport ya kuoda kuja.
Si unajua tena.
Nyama mwingi sana.
Unyama mwingi babu.
Nakubali sana.
Kabisa.
Nakubali sana.
Mtaa.
Wow, so wacha turudi kwako baba. Ni aje bwana?
Hai, fresh kabisa.
Fresh sana. Naona crew leo si mbaya sana.
Cool kabisa.
Wow, tuanze kwa kofia kwa sababu naona crew yote imependeza, alafu tena unyama ni mwingi sana.
Kwanza watu wanijue mimi mwenyewe kwanza, mimi ndo Mr. Virus.
Wewe ndo Mr.
Virusi.
Virusi.
Mr. Virus mwenyewe.
So Mr. Virusi, kuanza kwa kofia ngapi?
Ah, hii kofia shi ndogo tu 2000 peke yake. Unaona ni kali, unaona soma lebo 2000.
Kidogo ndo 2000 kwako.
Ndio 2000, 2000 pesa kidogo sana.
Wow.
Ya, kulingana na pesa zangu.
Twende kwa hii top ya juu hapa ni ngapi?
Na hizi unaona vitu za unyamwezi tu, mabuzi, vitu za hatari.
Naikubali
Hii nimechukua tu na 2500 tu.
2500.
2500.
Naikubali sana.
Ya, ukienda hapo Ethiopia pale kuna msee fulani anaitwa Manu ndo hapo sasa.
Wow. So chini ngapi longi?
Vitu boti hapo. Ah, hii longi yenyewe wewe mwenyewe unaweza kuisoma na hapa.
Unangu naisoma ni kala lakini bei yenyewe sasa ndo.
Ushaona vitu za mascorpion whatever, na ushaona hii pesa kidogo tu hapo ni 4000, 4500 hapo napewa mzigo.
Wow. Hiyo ni kali sana bwana. So chini tunafika chini kwa kiatu ni ngapi?
Ah, basi hizi stuff tu kidogo 4000 unachukua tu.
Wow.
Ya, hizi ni Nike kabisa, unaziona za Kinyamwezi kabisa kweli kweli kabisa.
Naikubali sana. So kiasi wazee, kiasi. So labda niulize jina ya crew ni ipi?
Ah, tumekuja kama Team Brothers. By the name Team Brothers tunaikubali sana, unyama mwingi nini. Uongozi mkubwa sisi ndio umetukusanya tukapatikana hapa, lakini kila mtu ana kalia yake mzee. Mimi nachola tattoo, mimi na artist mzuri sana. Huyu jamaa ana kalia yake, Big ana kalia yake, bwana mdogo ana kalia yake, kaka hapa ana kalia yake.
Wow.
So sidhani kama tunaweza kuwa tujitambulishe tu kwa sababu ya crew, hapana. Kuna mazingira pia ambayo tunaweza kukutana mzee. Ukinikuta niko naendesha pikipiki ni pale ya kutafuta unga mzee. Mimi na familia mzee. Sione unyama nini imepoa. Mwisho wa saa mimi na mke mzee.
Naikubali.
Mimi na mke mzee. Alafu naona huyu ana shemira yani. Shemeji hao wote. Alafu hata huyu jamaa asifiche. Huyu bingwa na mke. Kama alikuwa anakuja nitamfichia, huyu bingwa na mke. Na kama kusikiliza, kama kulikuwa na demu yote ambaye ameklashia, ajue ni mpango wa kando.
So ako na yake ambayo ndani.
Wallahi haki ya nani? Akunaye ndani mwanangu ameoa huyu.
Wow. So labda niulize kare yako wewe ni unasema chora tattoo.
Yeah.
So upande wa huko ni nani?
Bwana huku mimi kinyozi na pia mi niko na shop, mi nauza
Wow. So
Oya mwanangu, acha nimuongelee.
jezi.
Leo jamaa, sio mbabaishaji. Huyu ndio kinyozi wa kwanza toka nitoke. Wengine wote wanaofuata watafuata nyuma wa shamba wengi mwanangu. Huyu kinyozi anajua kunyoa vizuri. Alafu Yesu mwana amepoa.
Namuona unyama sana.
Sasa ndio hivyo, hata kuvaa mwenyewe kuangalia hivi.
Wow.
Darubino kali mzee. Hatutembeagi na washamba. Si watoto jao. Vya Mungu ndo vatubariki mwanangu. Ndio hivyo.
Nakubali sana. So crew ni kama
Crew ni Team Brothers ndio imetuleta hapa.
Team Brothers. So Team Brothers naikubali sana.
Team Brothers. Washamba wachache.
Unyama kwa kuvaa, sijui gharama vitu kama hizo ni unyama sana.
Jaiva Simba tunamuona.
So leo tunategemea nini siku ya leo?
Kwa leo mtegemee kitu kimoja kwa msanii wetu ambayo ni Jaiva Simba pale. Java Boy mzee anaimba mzee, ni msanii mzuri sana, anajua kitu anachokifanya. So nidhani kwamba wakimsupport zaidi, si ndio Platinum ndio tuko naye hapa kambi. Hao wengine wote mzee afuate nyamba nyuma. Ndio msanii peke yake Kakuma nzima ana tunzo. Leta wasanii wote, hata Smajaba hana tunzo kama hiyo mzee.
Sure.
So kwa ubaya hana tunzo, lakini bwana mdogo ana nini?
Anatunza.
Si unajua hiyo tunzo? Watu wawili pekee yao, kuna Chris yule jamaa mwingine hapa. Jamaa mwingine photography hivi. Mamovie wao ndio wawili pekee wanatunza, wengine mwanangu
Njaa, wengine njaa.
Wengine njaa jitafuta. Ndio amfikie yule msanii. Wewe inaomba miaka mzee.
Thanks for your time. Thanks for your time, bro. Naikubali sana hiyo kaka. Wow. Naikubali sana, naikubali sana, naikubali sana, naikubali sana. Yeah, I'm your host D44 D41 Comfort 1 D BNKRC K5, nyuma kamera niko na Jenson. See you next time.